Ndani ya mwaka mmoja nitarudi kabla ya mwisho wa mwaka mwakani, Mwenyezi Mungu namuomba anipe uhai nije tena hapa Ndungu niangalie hilo shamba. Kama hamjaendeleza tutanyang'anya. Tunataka tuwape wenye uwezo waendeleze ili vijana wetu wapate ajira, tupate kodi ya serikali. Hatuwezi kuwapa shamba hapa halafu kila siku mnatania tania. Nimeangalia mitambo yenu ile, mitambo ile haiwezi kutengeneza katani kwa shamba la ekari 900. Mnahitaji kuwa na mitambo ya ziada kama mkipanda zote hekta 900. Kwa hiyo wito wangu kwa wewe mwenye shamba, tumewapenda sana, hatufukuzi wawekezaji wala hatuna nia ya kunyang'anya shamba lako, lakini tunataka liendelezwe. Matokeo ya kuendeleza vizuri, watakaofanya kazi za kudumu na vibarua ni hawa. Kwa hiyo pesa itazunguka hapo, sawa? Hizo pesa unazokopa benki ni marufuku kuzitumia kufanya kazi nyingine. Kama unaweka rehani shamba hili, huruhusiwi wewe kutumia fedha ulizokopea kwa shamba hili la Ndungu kwenda kujenga majumba huko Tanga au Dar es Salaam. Lazima zije hapa. Lakini tutafanya ukaguzi wa mashamba yote makubwa tuliyowapa wawekezaji nchi hii. Tunataka kujua wawekezaji tuliowapa ardhi yetu hapa Tanzania wanaitumia namna gani. Mashamba yetu haya yanalipa kodi, yanachangia kodi ya taifa kiasi gani? Mashamba yetu haya yanachangia ajira kiasi gani? Mashamba yetu haya yanachangia ushuru kwenye halmashauri ambapo mashamba yapo kiasi gani? Kwa hiyo nataka wawekezaji wote wakae macho. Nchi hii inakaribisha wawekezaji wa aina yoyote, wawe wageni au Watanzania. Lakini tukishawapa ardhi lazima muendeleze. Hatuwapi ardhi alafu mnakuwa madalali, mnauzauza ovyo ovyo au mnatafutia mikopo, mnakwenda kujenga mnakotaka. Tunataka kila mtu tunayempa ardhi nchi hii anaendeleza vizuri. Yule asiyeendeleza, tunafanya zoezi hili kwa mwaka huu. Watu wote ambao hawaendelezi, nipeni taarifa ili tuwanyang'anye, tuwape wawekezaji wa kweli wengine ili waweze kuendelea. Tunataka nchi yetu tumuunge mkono Dr. John Pombe Magufuli. Rasilimali muhimu ya nchi hii ni ardhi, lazima itumike kuwaendeleza Watanzania wenye ardhi yao. Kwa hiyo nimetoa wito kupitia hapa Ndundu kwa wawekezaji wote wahakikishe mashamba yao ya wanaendeleza. Wafanya audit ya mashamba yote mwaka huu. Ndundu hapa nimeshatembelea leo, tumewapa mwaka mmoja hekta 900 lazima wao wameendeleza katika mwaka huu, na wameipata muda mrefu, lakini wanasuasua. Ukipita barabarani huko unakuta vipande vipande. Kwa hiyo tunaomba sana wawekezaji, njoni, lakini muje muendeleze kweli haya mashamba. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ndundu, leo nimewapeni hizo salamu za Christmas. Ekari 100 zimetimia za Ndundu, ekari za Mpirani zimetimia. Ndungu ekari 100 zimetimia, Mpirani ekari 100 zimetimia, na Msufini ekari zenu zimetimia. Kwa hiyo ahadi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya ekari 300 zimetimia, na wiki ijayo watakuja kuwaonyesha mipaka ya hiyo ekari. Baada ya hapo, narudia wito wangu kwamba kwa viongozi wa wilaya sasa timizeni wajibu wenu wa kuangalia wanani ambao hasa ni walengwa wa kutumia ardhi hii. Ndungu oye! Ndungu oye! Magufuli oye! Sisi tunakitekeleza sera zake. Kila mahali ambapo wananchi wanyonge wameonyesha, wamepaza sauti kuomba huduma fulani, sisi tunaruka hapo. Na ndio maana tumeapishwa juzi, leo tuko Ndungu hapo. Tunatekeleza falsafa ya Dr. John Pombe Magufuli kuwafikia wanyonge haraka. Nawashukuru sana kwa sababu mmetupa sana kura ya Chama cha Mapinduzi, na yako mengi mazuri yanakuja zaidi ya hili moja. Mmefanya vizuri, yako mengi yatakuja. Kwa hiyo baada ya haya, ndugu zangu akina mama, wito wangu ndio huo. Kama na nyinyi mna shida, mnamilikishwa pale. Kama ni vijana mna shida, na wenyewe mna wajibu wa kumilikishwa. Kama ni watu wazima, kila mmoja ana haki ya kumilikishwa ardhi, haina ubaguzi. Kwa hiyo tengenezeni utaratibu mzuri. Sitaki kusikia tena hapa Mheshimiwa Anna analaumiwa eti kwa kuwaombea ardhi.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Kilango kwa kuanzisha ajenda hii, na huko kama ananisikia kwamba ahadi tuliyompa yeye, tuliyowapa hapa, ahadi iliyotolewa na serikali na Chama cha Mapinduzi tumeitekeleza leo. Tutawapeni ekari 100 kijiji cha Ndungu, tutawapeni ekari 100 kijiji cha Mpirani na ekari 100 kijiji cha Msufini kama mlivyoomba na kwa matumizi mlioyaomba. Na tangu wakati ule kuonyesha kwamba serikali hii haidanganyi, maana hata wakati wa uchaguzi walikuja kusema viongozi wangu wa chama hapa kwamba ahadi yetu itatekelezwa. Sasa tumeshaanza kutekeleza na leo ndio nahitimisha kwamba wiki ijayo nataka wenye viti na viongozi wa Ndungu, wa Mpirani, Msufini, nataka maafisa wangu wa ardhi wa wilaya na wa mkoa waende huko wakawaonyeshe tumeshapima tayari ekari 100 za kila kijiji, na tumezipima hizi ekari 100 kwa mapendekezo ya vijiji vyenyewe. Kwa hiyo ng'ambo ya barabara hapa wenzetu wa Ndungu sasa mji utakwenda kule, na wenzenu wa Msufini wamechagua mahali pao na Mpirani. Kwa hiyo tumewapeni, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imewapeni ekari 300. Lakini ni kazi ya mkurugenzi na halmashauri yake kuja kuwapanga sasa, maana hamtajipanga nyinyi. Hizo ekari 100 itakuwa ndio kitovu cha mji, yani itapangwa vizuri, na wote watakaopata ardhi katika eneo hilo watamilikishwa na watapewa hati kama ya mjini ya miaka 99. Baada ya hapo watakuwa na wajibu wa kulipa kodi ya ardhi kila mwaka, kwa sababu pale patapangwa. Tumejitahidi kupanga, kuna eneo la makaburi, kuna eneo la zahanati, eneo la shule, eneo la kuchezea watoto na barabara zipo za kutosha. Kwa hiyo eneo lile litasimamiwa na mkurugenzi. Maeneo yote yanayopangwa kimji yanasimamiwa na mkurugenzi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nyinyi wananchi wa Ndungu, Mpirani na Msufini, kwa maombi mlioyatoa serikali imetekeleza, na wiki ijayo viongozi wenu watakwenda kuonyeshwa hizo ekari 300. Kwa mwekezaji aliyopo hapa na Elima Katani anazo hekta zaidi ya 900, yaani ekari zaidi ya 2000. Nimeangalia shamba lake, nimeangalia mashine anazozitumia, shamba lake hajaliendeleza vizuri. Wawakilishi wake nimewaambia, nimeshampa warning kwamba nataka nampa huu mwaka mmoja, maana hawezi kupanda kwa miezi miwili. Nampa huu mwaka mmoja, nataka shamba lote la hekta 900 lipandwe katani. Nataka nione kwamba ardhi tuliyompa sio ya kuweka kwenye kabati au ya maonyesho, tunataka itumike. Tunataka Ndundu hii irudi kama Ndundu ya zamani. Nataka vijana waajiriwe pale wafanye kazi kwenye ekari 900. Leo nimekuta ajira ya kudumu watu 50 waliopo Tanga na waliopo hapa. Hatuwezi kumpa mwekezaji hekta 900 halafu anakuwa na jumla ya wafanyakazi 50. Hekta 900 zaidi ya ekari 2000, haiwezekani.